Tayarisha mifereji ya zaidi ya kilomita 100, 100 kilometer of clean piped water for this one year, huu mwaka moja. Kusudio langu, mpango wangu ni kwamba kwenye mwaka mmoja tunaenda wa 2024, tukimaliza tutakuwa tumeshachapa zaidi ya 300 kilometers ya maji, piping ya maji safi. Na tumeambia viongozi wetu, haswa ma MCAs wetu, ya kwamba waje tuungane kila kama kuna jambo kule ambapo mifereji ilitoboka, ingine iliraruriwa wakati barabara zinatengenezwa, ingine ilioza ni ya zamani, wanalete. Na hiyo ndio jambo moja ambalo limekuwa linatatiza kampuni zetu za maji. Wengine mkiwapata watawaeleza ya kwamba kwa kampuni nyingi unapata tunawapatianga maji ikiwa kule kwa dam kama Karimenu Dam, tunapatia kampuni wanapata hiyo maji ikiwa 100%, lakini ile itafikia mtu ambaye anaihitaji. Ile maji yenye hiyo kampuni inaweza tu kusema inalete income kwao ni less than 40%. Hiyo maji ingine karibu 60% inapotelea bure. Kupotea inapotelea wapi? Mifereji iliraruka zamani. Maji wanatoa kule kwa dam iko 100%. Kuteremuka inamwagika kwa njia yote. Sasa unapata hiyo kampuni itakuwa inafanya kazi kwa hasara kubwa. Ndio nikamwambia sasa hizo mifereji tunataka kuanza kutandika zote kila mahali mpaka kufikia kwa nyumba ya mtu. Kwa vile hata kama ni mfereji ya kukuja kwa nyumba yako, mita iko kwa nje ya nyumba, haiko barabarani. Ile maji inamwagika kutoka barabarani kufika kwa mita yako, hiyo ni maji na imepotea na ni hasara kwa mkaaji wa Kiambu, ni hasara kwa kampuni, hata ni makosa kwa Mwenyezi Mungu. Asante.